Unamjua nini? Huyu ndo binti yetu wa kazi, anaitwa Joha. Joha, huyu ndo baba mwenye nyumba, ni mme wangu.
Vizuri sana. Karibu sana Joha. Jisikie uko nyumbani kwako.
Asante.
Mbona huamkii?
Amekwisha niamkia jikoni.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Baba, nisaidie hii hesabu.
Ah, baadaye. Lakini haijanishinda.
Mpelule. Mambo vipi?
Poa.
Leo nataka tumalize beef. Kamwite Gumbo tuongee naye.
Lakini tulikwisha maliza. Gumbo sio mpenzi wangu, ni mpenzi wa Minza.
Taarifa zenu unazipata kila siku. Sasa kamwite uamue mbele yetu nani unayempenda.
Demu mzuri lakini mapepe. Ukimuusikii.
Maneno yao sio bwanangu, lakini sio wewe.
Jibu jeuri tutakunyima raha.
Nije naye hapo hapo.
Hapa tutakusubiri mpaka asubuhi. Ole wako usije.
Huyu demu wako bila makofi kwa sana atakusumbua. Unatakiwa uende naye kama punda.
Anijui vizuri. Ipo siku nitaivunja miguu yake, atulize kuzungusha.
Nakuona una furaha leo. Unavuta bangi hadharani?
Wewe unajua Biti alipo, nataka ukamlete sasa hivi.
Ameolewa?
Kamlete.
Sipajui anapokaa.
Mami, nitakupata hela, kamlete. Chukua.
Nipe na hiyo.
Mimi sina hela nyingine, hapo tunagawana tu. Mami nisaidie.
Nami sina jinsi. Lakini hatuendi pamoja. Nisubiri hapa hapa. Nikamshawishi Biti anikuletee Bite wako.
Mimi nitakusubiri nje au nitakusubiri kwa mbali kidogo.
Unamtaka Bite au unataka ujue anapokaa?
Namtaka Bite.
Nisubiri hapa hapa nikamlete Bite.
Sawa.
Tunda, nisaidie, yule bwana ataniua. Mkono wake unaosha kupiga wenzie. Kaambie Gumbo anaitwa na Minza.
Giza lote peke yangu siendi, kama tutaenda wote sawa.
Mimi kwa mzee Masatu nimeshaharibu, siwezi kufika kwake. Mimi nitakusindikiza kisha nitakusubiria kwa mbali.
Hongera kwa usingizi mnono.
Sitaki ongela yako. Sawa?
Marhaba.
Unatoka wapi sasa hizi?
Ndio narudi.
Si kama wewe babake hapo alipo ananuka pombe.
Mimi nakusubiria kwa hapa.
Nakomba mara moja. Za saizi.
Safi.
Kagumbo, Minza anaumwa, naomba uende ukamuone.
Usiku huu
Ameanza kuumwa jioni hii.
mama yake yuko wapi?
Nadhani hayupo.
Kwa nini udhani? Haya, nenda, kesho nitakuja asubuhi.
Hapana Kagumbo, ameomba sana uende ukamuone sasa hivi. Si unajua tena mahaba nipelekeshe.
Ndio mka mwanangu.
Hapana mama, sijawa tayari. Nikiwa tayari nitakwambia. Kuna suala ameniambia na kwenda kulifuatilia mara moja.
Sawa, lakini usichelewe usiku.
Sawa mama.
Jessica, usiku wote huu ulikuwa wapi? Piga magoti. Nataka kujua ulikuwa wapi.
Nilikuwa kwa rafiki yangu hapo nyuma.
Ndio mpaka unarudi usiku wote huu?
Nilikuwepo, nilitoka kidogo tu. Nilipokuwa umerudi, nami nikaona nirudi.
Sasa anajifunga kamba na wewe. Anakunywa pombe kama wewe. Na hiyo shule.
Nitazame. Unajifanya jeuri eh?
Nataka nini?
Roho yako.
Shika shika.
Shamaliza.
Sio uhakika. Shika. Umefanya nini sasa?
Tunapoteza muda.
Damu hii
Tunda! Tunda!
Mpelule, ulikuwa wapi?
Nilienda kuangalia kina Janja lakini sikuwakuta. Gumbo ulimkuta?
Sijui Gumbo yuko katika hali gani. Tulivyokuwa njiani tumevamiwa na majambazi.
Vipi? Sio majambazi?
Tumevamiwa, wamempiga, wamemwangusha Gumbo mpaka chini. Umeniangushia kesi Mpelule. Mamake ameona tulivyokuwa tunaondoka.
Hamjambo. Kwa upanga wa kichwa nimeimaliza. 500,000 zangu nazihitaji usiku huu huu.
Tuzitoe wapi? Wote tumeibiwa.
Lakini makubaliano yangu ni mimi na nyinyi, siwajui watu wengine.
Usituzingue. Kwanza umeshaharibu kwa kunipaka damu ya mtu. Damu hii itanitafuta. Kwa upanga huu nitautumia kama ulivyoutumia.
Pole kwa kazi mume wangu.
Hmm?
Nasema pole kwa kazi.
Asante. Mwili umechoka kushinda mwili. Namfikiria Janja na wenzake, nimekutana nao wamebeba mapanga kama majambazi.
Kwani hujui kama Janja uko mjini anatafutwa kwa ujambazi?
Gumbo yuko wapi?
Ametoka muda si mrefu, ni kama mmepishana tu.
Usiku wote huu kaenda wapi? Mama na mwana mnajuana, bora salama. Moyo wangu unaliwa kwa wasiwasi.
Mawazo mbalimbali yanapita akilini mwangu. Lipi jema nitakalosikia asubuhi ya leo? Kijicho na chuki vinavyomwandama mwanangu, sijui kama vimemwacha. Gumbo hana tabia ya kutolala nyumbani. Gumbo ni mwadilifu. Gumbo anajitambua. Iweje leo? Twende nyumbani kwa Tunda, huenda kapitiwa na usingizi.
Inabidi tutoke tukajue Gumbo yuko wapi. Tutajuaje? Wewe nenda kwa Janja, mimi nitaenda kina Minza.
Janja hajulikani anapokaa. Afadhali ya ndege ana kiota.
Mwenzetu umezidi mabwana mpaka asiolika wanachukua wewe tu. Sasa hili limetukuta letu hivi. Hapa tuombe salama tu. Hakuna namna, lazima tutoke.
Baba, jana usiku ziko koda. Nataka nikuonyeshe 100 nilizopata kwenye hesabu na Kiswahili.
Ziko wapi?
Angalia ndani madaftari ya mwanao.
Mwite aje haraka sana.
Yuko wapi?
Hakurudi.
Arudi wapi? Amelala huko huko. Hajakuja.
Akirudi mwambie asiingie humu ndani mpaka anione.
Kama atarudi nitamwambia, lakini yawezekana ndo asiingie ndani kweli.
Sasa tufanyaje mke wangu?
Wewe ndo kichwa cha familia, fikiria tunafanyaje.
Muulizeni dada Jessica, yeye anataka nini?
Furaha na huzuni zimechanganyika. Wakati wowote tunahama nyumba hii, tutanunua nyumba nyingine yenye thamani yetu.
Wapi uko baba?
Wanaita kwa wajanja.
Na hii je, atakaa nani?
Najua mimi.
Hii kweli ni tamu ilozidiwa na chumvi. Nyumba, mali, bila familia bora ni sawa na dhahabu iliyo chini maji. Uko wapi uso usotahayari majibu kama hii?
Joha, hutakiwi kunywa chai muda huu mpaka huo umekwisha kumpeleka mtoto shule.
Umeshaanza kumnyanyasa eh? Unadhani huo mdomo wako atakaa siku nyingi?
Unanipangia utaratibu wa nyumba yangu juu ya huyu binti? Ninavyotaka mimi ndivyo atakavyoishi.
Hayo masharti mpaka kwenye kunywa chai.
Joha, peleke mtoto shule.
Baba, Leo wahi kurudi, kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize tu sasa hivi.
Hapana, pale tu utakapoweza kurudi ndipo nitakapokuuliza.
Mume wangu, kwani unanizalilisha mbele ya house girl?
Unajidhalilisha mwenyewe kumsimanga mtu kwa ajili ya chai.